Wapendwa wana Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu ya leo, siku ya Alhamisi, wiki ya 16 ya kipindi hiki cha kawaida cha mwaka. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 19 mstari ule wa kwanza hadi wa pili na ule mstari wa 9 hadi wa 11 na mstari ule wa 16 hadi ule wa 20. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ile ya 13 mstari ule wa 10 hadi ule wa 17. Wapendwa wana wa Mungu, injili ya leo, yaani mwinjili Mathayo hiyo sura ya 13 mstari wa 10 hadi wa 17 imebebwa na uzito wa maneno haya: kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Mwinjili Mathayo ile sura ya 13 mstari ule wa 12. Ndugu yangu, elewa kweli hii kwamba wewe leo katika ulimwengu huu haupo hapa kwa bahati mbaya. Upo hapa kuwa wakili wa kweli wa Mungu katika wito na utume ule uliokirimiwa na Mungu mwenyewe kadiri ya hali na nafasi yako. Kwa maana nyingine, usipolifanya jambo hili ili hali Mungu kakupa uwezo huu bure, ni sawa na mfano ule wa chumvi. Na Yesu anasema chumvi ni njema, lakini chumvi ikiwa si chumvi tena, mtaitia nini ikolee? Mwe na chumvi ndani yenu, mkakae kwa amani ninyi kwa ninyi. Mwinjili Marko sura ya 9 mstari ule wa 50. Ni kweli kwamba mimi na wewe kama chumvi lazima tuthibitishe hilo, la sivyo hakuna sababu ya kuendelea kuwa kama tulivyo. Na Yesu anasema ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila hutupwa nje na kukanyagwa na watu. Injili Mathayo ile sura ya 5 mstari ule wa 13. Na hiki ndicho kihama katika ujumbe wa Injili ya leo, na ndiyo maana ya maneno haya ya Yesu kwamba mwenye kitu atapewa naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Mwinjili Mathayo ile sura 12, ile sura 13 mstari wa 12. Mathalan, kwa kiasi kikubwa vipaji Mungu alivyokujalia si kwa ajili yako bali kwa wengine. Na kadiri unavyovitumia vipaji hivyo kwa wengi, yani kwa wengine, ndivyo unavyokuwa mahiri katika kipaji hicho au vipaji hivyo. Na unavyokuwa mchoyo navyo, ndivyo unavyovidumaza vipaji hivyo, na mwisho wa siku hutoweka. Kwa mantiki hiyo, mwenye kitu atapewa na asiye na kitu hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na hapa ndipo tunaposema unapofanya mazoezi ya kipaji chako ndivyo kinavyozidi kukaa ndani mwako. Ni kweli isiyo shaka kwamba kwa uwezekano wa kuwa wana wa Mungu kwa sadaka ile ya Yesu pale msalabani na kuzaliwa upya kwa sakramenti ya ubatizo kama ishara ya wazi ya kufa pamoja na Kristo na kufufuka pamoja naye, mimi na wewe tumefunuliwa siri ya ufalme wa mbinguni. Hivyo mifano anayoitumia Yesu Yatupasa kutufikirisha juu ya siri hiyo, kwa sababu hatima yetu ni maisha ya milele. Hivyo nanyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni, na wakisikia hawasikii wala kuelewa. Mathayo ile sura 13 mstari wa 11 na ule wa 13. Ni heshima kubwa sana kuwa wana wa Mungu na warithi wa ufalme wake, na huku ndiko kule kuhesabiwa haki. Wapendwa wana wa Mungu, mambo haya niyasemayo leo sio mageni masikioni mwetu, ila hili ni dhahiri, kama wasemavyo Waswahili, sikio la kufa halisikii dawa. Ni wajibu wa kila mwenye hofu ya Mungu kuusema ukweli, kuutetea ukweli na kusimama katika kweli na haki, hata kama kwa kufanya hivyo kutakugharimu maisha yako. Ndugu yangu, Yesu katika hili anahoji nafsi yako na yangu kwa kuuliza, itamfaidi mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Ama mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Injili Marko ile sura ya 8 mstari ule 36 hadi ule 37. Nisipokuwa tayari kupokea kweli hii leo, unabii wa Isaya kama asemavyo Yesu ni dhahiri kwetu leo pia, kwamba neno likisemwa kulisikia mtasikia, wala hamtaelewa; kutazama mtatazama, wala hamtaona. Injili Mathayo ile sura ya 13 mstari wa 14. Huku ni kuukubali upofu kwa kuitanguliza nafsi na maslahi binafsi. Maandiko yanatuambia, maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na kwa macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya. Mwinjili Mathayo ile sura 13 mstari wa 15. Swali ndugu yangu ni hili: je, katika hali na mazingira kama haya twaweza kuushinda uovu ili hali tunauatamia? Narudia. Je, katika hali na mazingira hayo niliyosema, twaweza kuushinda uovu ili hali tunautamia? Ndugu yangu, hakuna lisilowezekana kwa Mungu kama kila mmoja wetu atajua sababu ya kuumbwa kwake, kama tulivyojifunza kutoka kwenye katekisimu yetu ya Kanisa Katoliki kwamba tumeumbwa ili tumjue Mungu, tumpende, tumtumikie na mwisho turudi kwake mbinguni. Mwenye kufanya haya watakuwa katika mikono salama ya Mungu, kwa sababu wapo tayari kuona kwa macho yao na kusikia kwa masikio yao. Hawa ni wale wenye hofu ya Mungu, na hawa ndio Yesu anaosema kwamba heri macho yenu kwa kuwa yanaona na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Mwinjili Mathayo ile sura 13 mstari ule 16. Hawa wenye uwezo huu wa kuona kwa vile wana macho yenye uwezo wa kuona na kusikia kwa sababu wana masikio yenye uwezo huo wa kusikia, ni zaidi ya manabii. Katika kweli hii Yesu anatuambia, amini nawaambia, manabii wengi na wenye haki walitamani kuyaona mnayoona ninyi wasiyaone, na kuyasikia mnayosikia ninyi wasiyasikie. Injili Mathayo ile sura 13 mstari wa 17. Ndugu yangu uliyesafiri nami katika tafakari hii, je, wahitaji malaika washuke kutoka mbinguni na kusema ili uelewe? Leo katika jamii yetu wapo wanaosema Wapo wanaokemea, lakini wenye dhamana wanafunga macho, wanaweka pamba masikioni, lakini mwisho wake si mzuri. Hata moto huwa unaanza kwa moshi taratibu, ukishalipuka ni vigumu kuuzima, na unapouzima utakuwa umeshaleta uharibifu na utaondoka na wengi, utaangamiza vingi, hata viumbe ambavyo kwa kweli havikustahili vinaangamia kwa huu moto ambao kwa namna moja nyingine ni sababu tu ya ubinafsi wetu. Kwa ufahamu huu twahitaji utakaso, na tena utakaso wa nafsi. Hali hii ndiyo inayotuweka karibu na Mungu na kutupa hofu ya Mungu ndani yetu. Hili ndilo Mungu analomwamuru Musa kuwaweka sawa watu kabla ya kukutana na uwepo wa Mungu. Leo tungesema kwa namna nyingine ni sakramenti ya upatanisho. Kama kweli wataka kuwa karibu na Mungu, jipatanishe nafsi yako, jipatanishe na jirani yako, na jipatanishe na Muumba wako. Na huduma hii kwa kweli iko muda wote, Mama Kanisa yuko tayari kuitoa wakati wote ule. Ni wewe na mimi tu kufanya tathmini ya kina na kwenda kujipatanisha na Mungu. Maandiko yanatuambia Bwana akamwambia Musa, enenda kwa watu hawa ukawatakase leo na kesho, wakazifue nguo zao, wawe tayari kwa siku ya tatu, maana siku ya tatu Bwana atashuka katika mlima wa Sinai machoni pa watu hawa wote. Kitabu kile cha Kutoka ile sura 19 mstari wa 10 hadi ule wa 11. Kamwe Mungu hafananishwi na uchafu wa aina yote ile. Kiongozi ndiye dira na kielelezo kwa wale anaowaongoza. Hata kama tu na udhaifu, tulenge ukamilifu. Maandiko yanatuambia Musa akawatoa hao watu katika kituo, akawaleta ili waonane na Mungu. Wakasimama pande za chini za kile kilima. Kitabu kile cha Kutoka ile sura 19 mstari wa 17. Ndugu yangu, wasubiri nini kupatanishwa na Mungu? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Mwinjili Mathayo ile sura 13 mstari wa 12. Tuombe. Ee Yesu mwema, yafumbue macho yangu ili nione kweli yako kama ilivyo na sio kama nilivyo. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Alhamisi njema, lakini habari hii mshirikishe na mwenzako pia. Like, subscribe na comment. Kwa kufanya hivyo, utaendelea kuwa mtu wa kwanza kupata habari hii na wa kwanza kuwashirikisha wengine, kwa sababu mwenye nacho hataongezewa na asiye nacho hata kile kidogo alichokuwa nacho atanyang'anywa. Tumsifu Yesu Kristo, na nikutakie siku njema. Asante.